Mwenzako yuko wapi?
Where is your fellow?
Mwite.
Call your fellow.
Baba yako yuko wapi?
Where is your father?
Yuko nyumbani.
Ana watoto wangapi?
Father. How many children does he have?
Watoto 12.
Ana wake wangapi?
How many
Wawili.
Ana wake wawili.
wives does he have?
Ndio.
There is something wrong katikati yenu.
Kuna kitu ambacho kiko hakiko sawa.
Ndio.
Kuna kitu kibaya katikati yenu.
Tusaidie.
Ni kweli baba.
There's bad thing.
Tusaidie baba.
Eh?
Nisaidie.
Tusaidie.
Man of God, help us.
Kuna kitu kibaya katikati yenu.
This bad thing at the as we speak right,
Nao mnavyozungumza, mnatakiwa mwachane.
Ni kweli.
is supposed to divorce.
Eh?
Ni kweli.
Ndio.
This is it.
Kuna kikao walikaa wakamwambia huyo mwanamke hapana.
There is a meeting that they said that woman, it is not right.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ndio baba.
It is true.
Maana
Na yeye amebeba hicho kitu na hataki kukuambia.
And him carried that thing
ndio aliniambia, maana aliniambia naishi na we huu mwaka tu ukiisha 2025 tunaachana.
after reaching. Yes.
That is the mission from devil against you.
Hiyo mkakati from devil. Kinyume na nyinyi.
Tusaidie baba.
But you don't care.
But lakini hamjali.
Kama una upendo wa kweli, kwa nini usijisikie kama unavyojisikia wewe?
If you have a true love of this wife, how can you feel it?
Ndio.
Mimi ni nabii, lakini lazima niweke mambo wazi.
I'm a prophet. But I must put things clearly.
Kwa sababu unaona sasa hawa watu wanahitaji mafanikio, lakini angalia walichokibeba.
You see people, look what they have carried.
How can I help you?
Nitawasaidiaje?
Tusaidie baba.
How?
Kivipi?
Umeona mizimu eh?
Do you see the ancestry spirit?
Kwa sababu baba yako hajaridhika na mke mmoja.
Because your father is not satisfied with one wife.
Ndio.
Ni kweli.
Sasa mimi kama nabii sioni tatizo tena kwa huyu mwanamke.
As a, I don't see, but the problem is from you.
Tatizo liko kwako.
Nisaidie baba.
Nisaidie.
Na kwa sababu umebeba hicho moyoni, nitakuacha na mambo yako.
Because you have carried that.
Nisaidie baba.
Nisaidie.
Yes.
Yaani kwa sababu baba amebeba wengine zaidi ya mmoja, na yeye anatakiwa hivyo hivyo.
Wawili. One. So, I'm supposed to carry the way. Two wives also.
Tuna maana tuwachukie wazazi.
There is no meaning to hate our parent, hapana. But if you have carried 10, I'll take one.
Lakini kama umechukua 10, mimi nitachukua mmoja.
Glory to Jesus. Such man of God.
Sasa nisikilize, kesi iliyopo na umebeba
The case that is on the table, and you've
Ndio.
na umezamiria.
carried it, and you've worked on it.
Alafu sasa kitakachotokea
Now what will happen?
watampeleka huko, wakishampeleka huyo atarudi.
They'll take it on. Now this will come back.
Tusaidie baba.
Kwa sababu anachotakiwa ni kuwa na mke zaidi ya mmoja.
Ni kweli.
What's supposed to have, he must have more than one wife. That is the source of that problem, what they're facing right now.
Kwa hiyo either uende amlete au ukubali amlete wakati upo.
Kwa hiyo, they go to bring her, or to accept to bring him wherever there.
Nilishamwambia. Maana tuligombana juzi nikamwambia mimi nataka tuachane na wewe maana mimi nimechoka. Akaniambia nakupa tu hizi miezi kadhaa 2025 basi mimi na nawa mikono tunaachana.
And give you according
Nikamwambia sawa, maana mimi juzi 25 maana kwamba imebaki miezi kadhaa tu
2020 na ngapi? Na ngapi?
25.
25.
Na 5.
20.
Kwamba.
Na mimi naongea leo kuhusu kesho.
And I'm speaking about tomorrow. Yes. Table.
Lazima ujue ukweli.
It is a must to know the truth.
Issue ya huyu
The issue of yours,
Ndio.
sio ya kwake.
it is not from him.
Ndio.
Nilishamaliza kesi ya huyu.
I've already finished
Ndio.
Wangapi wanamkumbuka huyu dada?
your case. I mean, remember this lady.
Lakini wakati tunaendelea na maisha huku kumeinuka.
As you continue with life, another side race.
Wanamhitaji awe na mwanamke mwingine na hana hela,
The one that doesn't have money, such man of God, deliver us.
hana ng'ombe,
Doesn't have cows,
Nisaidie baba.
lakini damu inataka.
but the blood wants.
Hakuna kitu kilichoniumiza kama kumuona mama yangu anahangaika na vibarua ili tuvae tule wakati baba yupo.
There's nothing that touches me, hurts me, than to see my mother working with labor, with to eat, and while father is there.
Haitatokea hivyo kwenye kizazi changu kwa jina la Yesu.
It will not happen in my generation, in the name of Jesus.
Bro, by the grace of God, I am Prophet Jackson.
Brother, kwa neema ya Mungu, ni Nabii Jackson.
Okay?
Ndio.
Sawa?
Eh?
Ndio.
Hayo mawazo
Ndio.
Those thoughts that have carried, it is your
uliyoyabeba ndio sumu yako.
Nisaidie.
poison.
Na hakuna mtu alinieleza zaidi ya Mungu wa mbinguni.
No one told me, rather than God from heaven.
Ndio baba, nisaidie.
Unaelewa vizuri?
You understand me?
Ndio.
Namna pekee ya kuiponya
The only way to heal
Ndio.
kesho yako ni kujua ukweli.
your tomorrow is to
Ndio.
Huyu mwanamke ana changamoto.
this lady doesn't have challenge.
Na akikutoka
When it's come out of,
ukija kufika unakoenda.
when you reach where you're going,
Ndio. Nisaidie.
Nyamaza wasije wakasema chanzo ni mimi.
Let me keep quiet, not say the source of it is what.
Kwa sababu kile ambacho kila mtu lazima ajue,
What everyone must know it.
hatuishi leo, tunaishi na kesho.
We're not living today. We are living with tomorrow.
Huu mdahalo si ulikuwa kwenu?
This conversation belongs to you.
Si mlikuwa mnaongea nyinyi nyumbani?
You're speaking with it at home.
Ndio.
Alafu wanakuja kanisani, nyinyi mkiwaonaje? Watu wanapendana wako kanisani eti?
People love one another.
Ni kweli.
Eti eh?
Yes.
Mkiona wanapendana eti?
You see what they're loving one another.
Na makofi juu.
And their claps, but not here.
Sio hapa. We are power perfection.
Sisi ni nguvu ya utimilifu.
I know you exactly.
Ninajua nyinyi aswa.
Na najua nafanya nini hapa.
And I know what I'm doing here.
Sema amina.
Say amen.
Be Yesu makofi mazuri.
Ah, does give clap for Jesus.
Biblia inasema heri mwenye moyo, kwa sababu atamuona nani?
With a clean heart, because we'll see God.
Yaani kama unataka Mungu akusaidie, funguka.
If you want God to help you, be open. Glory to Jesus.
Tungesema Mungu hayupo, kumbe Mungu yupo kazini. So, bro, huyu mwanamke ana shida.
We say God is here. Brother, this wife doesn't have a
Ndio.
Sawa eh?
problem, okay?
Ndio.
Kuna mambo mangapi?
Mawili.
There are two things.
Mawili, kwa sababu siwezi kupigana na mizimu ya kwenu ambayo tayari umeshaipa nguvu.
I can never find you. What is our spirit
Unisaidie tu baba.
Unanielewa vizuri?
you're giving power. Do you
Ndio.
Yaani siwezi kupigana na damu inayokulazimisha kuwa na wanawake zaidi ya wawili wakati wewe tayari umeshabeba message.
understand me? I can never fight the blood that forces you to have more than two wives
Yaani ameshabeba na ameshamwambia.
while you have already carried the perspective.
Naelewa eh?
Unisaidie baba.
Sasa kilichopo
Do you understand?
Ndio.
Now what is there?
kuna mambo mangapi?
There are two things.
Mawili.
Ukubali kuachana na hii mission ama tuachane hapa hapa?
To accept to leave this kusudi or to accept to
Ndio, niko tayari kuachana.
Tuachane.
leave one another here.
Niko tayari baba, nisaidie.
Uko tayari kuwa tofauti na maneno waliokuambia?
Ndio.
Are you ready to be against the word that I've
Eh?
Ndio.
spoken to you? The man is saying yes.
Usidanganye, usidanganyiki. Umekuwa mateka tayari.
You're a captive already.
Ndio.
Na kilichokuteka hujui. Nyuma ya hao watu na kikao
Working behind that, people they are meeting,
Ndio.
kuna miungu ya kwenu.
they are a sensory spirit.
Unisaidie tu baba.
Eh?
Nisaidie.
Eh.
The man is of God.
Kwa sababu huyu
Ndio.
Because this one, she's ready to wake up in the morning to fight so that I
yuko tayari kuamka asubuhi apigane ili muende sawa.
Ndio kabisa.
can go clear.
Yuko tayari huyu
She's ready, this one,
Ndio.
kutafuta ili mle.
to find
Ndio.
Hata ukikosa yeye anakuja nacho na hana shida.
what to get you. Even if you miss that kind of
Ndio kabisa.
Mwanamke wa aina hiyo huwezi mpata kirahisi.
this kind of woman, you can never get easily.
Kweli baba.
Oh yes.
Huwezi.
You can never.
Wanawake wa leo ni leta.
The woman ought to bring it at home.
Mwanamke ambaye ni nyota sio rahisi kuishi naye. Na mwanaume ambaye ni nyota kweli sio rahisi kuishi naye.
The woman, it is not easy to live with them or her.
Hawataki.
They don't want.
Wanataka vile vitu ambavyo havina maana, yani vile vya uji uji tu.
They want thing that is not the porridge things.
Nisaidie baba.
Na ulijua ase, alafu ana ujasiri.
And they knew that he had confidence.
Yesu tusaidie.
Jesus help us.
Uko tayari kuachana na mission yako?
Are you ready to leave their cat?
Ndio.
Uko tayari kumfuata Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Are you ready to follow Jesus as the Lord and
Ndio, niko tayari baba.
Uko tayari kuishi na huyu mwanamke bila kujali chochote?
Savior of your life? Are you ready to live the house life without
Ndio, niko tayari baba.
Do you remember nilikuambia umpendi, unapenda mtoto?
telling you? Do you remember you just love child?
Ndio.
Tubu.
Repent.
Ndio baba.
Omba msamaha.
Repent. Ask for forgiveness.
Ili alichokusudia Mungu kitokee kirahisi.
Whatever God has purpose to reveal it easily.
Sawa sawa.
Okay?
Si umsamehe.
Naomba unisamehe mke wangu
You forgive.
Msamehe basi na wewe.
Nisamehe.
Glory to Jesus. The restoration of marriage that was supposed to be broken in 2025, God has restored it to the glory of God. Celebrate Jesus.
Nyosha mkono wako juu. Mshike mkono.
Hold a hand.
Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono hivi. Sema Bwana Yesu nisamehe
Right. Lord Jesus, forgive me
kwa niliyoyasema,
kwa yote niliyosema,
for what I've said.
kwa kujua kilichoko nyuma
With no
Kijua kilichoko
kile cha kujua nyuma
what is behind
na kutokujua.
nyuma na
and knowing.
kusikukijua,
kutokujua.
Tusamehe
Forgive.
tusamehe
na hichi kitu kiondoke,
Tusamehe. Na hichi
na hii kitu
And the thing to depart.
kitu kiondoke.
kiondoke,
na isiwe nguvu ya adui
Na
Let not be
sio
isiwe nguvu
power
nguvu ya adui
ya
katikati yetu.
katikati
katikati
devil in the
yetu.
yetu.
midst. The hand of God is deliver the ancestral spirit
The name of Jesus Christ.
that was torturing
Every mission from your family against your life
kinyume na maisha yako
and your destiny.
na hatima yako.
Now,
Ondoka,
move.
toka,
Jesus' name. You're free.
uko huru. Kisa makofi kwa Yesu. Glory.
Nenda madhabahuni kamshukuru Mungu.
Go and touch the altar.
Na muwe tayari kuishi mpaka Yesu atakapowatenganisha.
And give thanks. And be ready to live until God